Mpangilio wa riziki zetu, lakini Allah katika kututukuza akaamua kututumia mitume. Sisi tukapata bahati ya kumpata kiumbe bora kulikoni wengine wote, si mwingine ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu apeleke rehema zake na baraka zake kwa mtume huyu. Ndugu zangu ambao tumekusanyika siku ya leo, kwa kweli mimi binafsi nikifikaga katika masiku kama haya huwa najawa na uoga. Kwa kweli uoga huwa unanitawala kabisa, sababu ukituliza akili vizuri, leo siku ya Jumapili, dimashe leo ndiye dimashe ambayo inaonekana ya uhakika ya ndani ya Ramadhani ni leo. Leo ndio dimashe ya uhakika ya mwisho ndani ya Ramadhani. Tumeshapitia dimashe au Jumapili na Jumapili na Jumapili, lakini ya leo ndio dimashe ya uhakika yenye iko ndani ya Ramadhani. Ina maana dimashe ijayo, hiyo Jumapili ijayo, hatuna uhakika kama tutakuwa ndani ya Ramadhani. Maana yake tumeshafikia katika masiku ambayo hayatajirejea tena. Wale ambao watapata bahati ya kufikia kesho siku ya kwanza watakuwa wamefika katika siku ambayo haiwezi kuwa tena ndani ya Ramadhani, kwa sababu siku ya kwanza ijayo hata iwe aje hatutakuwa Ramadhani, tutakuwa tayari tumeagana na Ramadhani. Chombo kitukufu sana, masiku ya kheri sana ambayo Mwenyezi Mungu anayachagua kuwapa baadhi ya waja wake. Na wewe ndugu yangu umepata bahati ya Mwenyezi Mungu kukuchagua. Nitasikitika kuona wewe haujui uzito wa masiku haya. Nitasikitika sana kukuona wewe thamani na uzuri wa masiku haya hauvichukui kama gisi Mwenyezi Mungu alipenda uvichukue. Yaani unaona Ramadhani inakuja inaondoka, wewe unaona sawa, eti imeisha ba tunasubiri ingine. Ulifanya nini ndani ya hii Ramadhani ambayo imekwisha? Ukijichunguza sana hakuna. Uvivu ulikutawala, masiku yakapita, hakuna hata mchoko ambao unao juu ya Ramadhani, hakuna. Umechukua Ramadhani ukaifananisha na siku za kawaida, wakati Mwenyezi Mungu amekataa Ramadhani haiko kama siku za kawaida. Ndugu zangu, kuna siku utasikitika kama gisi wanasikitika wenzetu ambao leo tayari wameshakuwa katika hisabu za kaburini, hawa wakiwemo hata baadhi ya wazazi wetu ambao wao ndio ilikuwa sababu ya sisi kufika duniani. Wengi wao leo wako kaburini, duniani hawapajui tena, lakini wanasikitika, wanasema maskini, tulipoteza kitu kikubwa. Ndugu yangu, huyu uhai ambao uko nao we leo bado ungali hai, uko duniani, uko na chombo kikubwa sana ambacho umemiliki. We uko duniani, hiki ni chombo chenye Mungu amekuazima. Wenzako ambao wameshanyimwa uhai na tayari wameshahamishwa kwenda huko fasi ambapo kila mtu anapelekwagwa hali ya kuwa hataki, anakwenda analia, wenye kubaki nyuma tunabaki tunalia. Hao wote wenye wako huko wanasikitika, kwa nini maskini ya Mungu hawako na wao duniani kama we leo. Wanakuonea we mwenye uko duniani kama uko na nafasi kubwa sana, na ni kweli. Maana we leo ukiamua kufanya cha kufanya unafanya tu. Isema sasa nataka nisali rakaa mbili, ni we udhu wako na unasali na thawabu zinaandikwa. Kesho nitaamka kwenda kuwaona wagonjwa hospitali, Unatayarisha nguo yako asubuhi, unaamka, unaoga, unavaa nguo, unakwenda, na thawabu zinaandikwa. Unaamua kuchukua Qur'ani na dhikri ufanye, thawabu zinaandikwa. Na yule ambaye yuko kaburini na yeye anaomba afanye hivi, lakini muda tena haiwezekani. Wewe utakuja kusikitika na kulia. Hivyo ndugu zangu, mama zangu ambao tumekusanyika hapa, maisha haya ya dunia ambayo tunaishi ni maisha mafupi sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, hakika kila kitu mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala nimekiumba, lakini kwa kukikadiria. Ina maana hata umri wetu ambao tutaishi duniani, umri ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu akakiumba. Mwenyezi Mungu alikikadiria wewe utaishi duniani muda wa kiasi gani, lakini wewe mwenye kuishi haujui. Umeshakuwa na miaka 30, umeshakuwa na miaka 50, wengine miaka 60, ukiulizwa utakufa siku gani hujui. Lakini mbona mtoto wako ambaye alikuwa na miaka 20, mwingine labda miaka mingapi, alishakufa ukamzika wewe. Mtoto wako ulimzaa wewe, itawezekana tayari ulishagamzika. Alikufa na miaka mingapi? Miaka 28. Na wewe leo mama bado uko na miaka 60, lakini wewe bado ungali unaishi duniani. Ina maana yule mtoto wako Mungu alimwandikia kuishi duniani miaka hiyo 25. Lakini wewe miaka ambayo Mungu alikupangia kuishi duniani hauijui. Ndiyo maana wewe bado ungali duniani, lakini siku itaenea hii miaka na wewe utaondoka. Maisha haya dunia ambayo tunayaishi, ndugu zangu, tunayaishi kama vile fumbo. Maisha ya dunia kwetu ni fumbo, tuko alafu hatujui tuko mnini. Lakini mbio zetu nyingi sana duniani, tunakimbia sana. Wakati mwingine tunakimbia mpaka dunia tunaiacha nyuma. Yale ambayo tulitakiwa kuyafanya tunayaacha nyuma kwa mbio ambazo tuko nazo duniani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, yauma idhin yatadhakkaru al-insanu ma saa. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema hiyo siku ya mwisho ambayo nimewaandalia wanadamu nitawakusanya, alafu nende kuwalipa wanadamu kila mtu sawa na kile ambacho alikifanya katika dunia. Yauma idhin, hiyo siku hiyo, yatadhakkaru linsanu ma saa, mwanadamu atakumbuka kila kitu ambacho alikifanya katika dunia hii. Siku moja ulimteta mtu hakukusikia, sababu ulimteta huku pembeni, yeye hakukusikia. Lakini hiyo siku ni yauma tubila sarair, ni siku ambayo vyote ambavyo ulivifanya siri peke yako au mlikuwa watatu mkamteta yule, Mwenyezi Mungu atayaleta, atayaweka. Siku ambayo uliamua kufanya cha kwako peke yako kibaya, hiyo siku utakumbuka. Siku ambayo uliamua kufanya kidhambi chako cha wewe mwenyewe au mkashirikiana na yule, yauma idhin yatadhakaru linsanu ma saa, hiyo siku utakumbuka kila kitu ambacho ulikifanya katika dunia. Alafu masikitiko, ndugu zangu, utasikitika kuona maskini ya Mungu niliyafanyaga haya, lakini nilikuwa na nafasi ya kumwambia Mungu anisamehe, sikuwahi kumwambia Mwenyezi Mungu. Unatoka katika kaburi yako unakusogea katika uwanja wa hisabu, yale yote ambayo uliyafanya siri siri na nini. Wakati mwingine ulimdhulumu hata mtu, alafu ukamwambia fanye unataka, utanibeba wapi wewe? Na kweli hana pa kukubeba, kwa sababu wewe uko juu yake sana. Lakini kuna siku utakuwaga fasi ambapo hiki kitu utakikumbuka. Wewe ndio uliwachonganisha watu wawili ambao walikuwa salama, nitahakikisha mpaka wamesambuka. Wewe ndiye sababu familia hazielewani.
Wewe ndo shefu, ulishajipa ushefu hata kati yetu katika familia. Hawa ni wazuri juu unawataka wewe, hawa ni wabaya juu hauwataki wewe. Na hawa wazuri ambao wewe umechagua wewe, asipimi mtu kati ya hawa kumsemesha yule, yeye na wewe mnamaliza, haumtaki na yeye amekuwa mbaya. Wewe ndio umekuja na kuchukua nafasi ya kuwagawa watu ambao Mwenyezi Mungu aliwachukua akawakusanya. Mwenyezi Mungu akasema mwe wote ni kitu kimoja. Watu wote Mwenyezi Mungu aliwaumba akasema kullukum min Adam wa Adam min turab, mwe wote mmetoka kwa Adamu na Adamu asili yake ni udongo, ndiye asili yenu nyinyi. Unakuja kutofautisha watu, unakuja kuwatofautisha watu ambao walisifiwa na dini yetu tukufu. Ibni Adam turab, mwanadamu ni udongo. Asili ya mwanadamu ni udongo, ndugu zangu. Yamshi ala turabi, akitembea mwanadamu anatembea juu ya nini? Juu ya udongo. Wayudfanu fi turab, akifariki mwanadamu atazikwa wapi? Ndani ya udongo. Hawa ni watu wamoja, wewe unakuja aje kuwatofautisha? Asili yao ni moja hawa watu. Leta sababu za kuwaunga. Eti vile ni vya kwake. Kwani nakwambia kama ni vya kwake wakati ni vya dini? Vile ni vya kwetu bana, vile ni vyetu. Wewe njoo ulifikiria hicho kitu, lazima sisi tuje tushirikiane na wewe. Sisi ni wamoja ndugu zangu. Ndiye gisi Mwenyezi Mungu anataka. Yauma idhin yatadhakkaru al-insanu ma saa, siku ambayo mwanadamu atakumbuka kila alichokitenda katika dunia. Lakini Allah akasema maneno mengine, yauma idhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra, ni siku ambayo mwanadamu atakumbuka, oh maskini, nilikoseaga pale, kwa nini sikufanyaga vile? Wa anna lahu dhikra, kumbuka yake ya hiyo siku haitamsaidia kitu hata kimoja. Ulitakiwa kukumbuka ungali duniani, bado unapumua. Ndugu zangu, kama we bado ungali hai, pumzi inatoka, bado ungali na mtaji mkubwa sana wa kutengeneza. Ndugu zetu ambao hawawezi tena, hakuna kitu walikosa zaidi ya pumzi tu. Ni pumzi ilikatika, kila kitu cha kwao kikaisha. Mwanadamu pumzi ikikatika, ndugu zangu, pumzi ikitoka ya mwanadamu hapumui tena, kila kitu kinabadilika kwake. Kumbuka hicho kitu ndugu yangu, na pumzi yako iko store yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini anasema Imamu Ali anajaribu kuonesha store yako kwenye iko store ya pumzi yako ambayo inakufanya we duniani uishi, store yako kwenye iko kwenye imehifadhika. Anasema nafasul mar'i khutahu ila ajali, kupumua mara moja mwanadamu, kupumua mara moja, pumzi moja ukiitoa ni paa moja ambayo umeipiga unasogelea kaburi yako. Kila ukipiga paa moja, kila ukipumua mara moja ni paa nyingine ambayo umepiga kwa kusogelea kaburi yako. Jaribu kufanya mahesabu tangia asubuhi mpaka saa hizi, umeshapumua mara ngapi? Wewe umeshapumua mara ngapi? Kupumua tu hivi pumzi inatoka. Ni mara ngapi umeshafanya? Labda mamia, maelfu, mangapi? Ushapumua mara nyingi. Hizo ni paa ambazo uko unapiga. Ndiyo maana yule mwingine akatwambia eti kaburi ya mwanadamu inachimbwagwa kila siku. Kila siku wanapigaga jembe moja moja, wanatoa udongo kaburi yako wewe. Na kesho wanapiga jembe moja, wanatoa udongo. Siku watapiga jembe la mwisho, duniani jina lako linabadilika. Wallahi kauma muda mfupi sana, siku hizi tatu. So kumbuka kile kikao tulikuwa naye, wallahi tena alikuwa vizuri sana. Nikamuuliza vipi, akaambia tu nyumbani asio uko salama, lakini yule binti yake alikuwa amekuja hizi siku alikuwa hapa, lakini alisafiri majuzi. Basi sangekuwa naumwa sangeniambia, singemuona mtu mgonjwa sana anaonekana vizuri kabisa, lakini nyuma hapa nasikia eti alikamatwa kidogo tu. Wallahi naenda hospitali. Wakati mwingine mtu unakwenda labda pengine ni kichwa ndio kimeuma, mtu unapelekwa labda ku dispensaire, dispensaire wanakataa kupokea, aseme hapana, mpelekeni kwa hospitali kubwa.
Hospitali kubwa mtu anasema ni kichwa tu. Na mkifika kwa hospitali kubwa si ajabu mnashtuka na mwe. Wanawaambia sisi mwe mnakuwaga na tabia ya kuleta watu mnachelewa. Watu wanaugulia nyumbani masiku, mnaleta dakika ya mwisho. Hata waganga walishashindwa kuelewa. Kumbe maskini ya Mungu, mtu mlifuturu, mkamaliza, mkasali tarawih, mkamaliza, huu muda wa kusubiri kisimamo, kumbe mtu apumzike kidogo. Tutaamshana saa 8. Kwenda kumwamsha hivi. Mama haamki. Yule binti mdogo alikwenda kumwamsha mama, mama haamki. Kwenda kumtingia, we acha nikajimwamshe mwenyewe. Kwenda utizama hivi, mama haamki. Tingisha tena mama hivi, mama haamki. Wewe unatoka mle ndani unapiga kelele, mama. Mama tayari, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini hatuamini kama mama anaweza akafa hivyo. Leta gari wewe. Gari inaletwa haraka. Peleka hospitali hivi. Alishakufa zamani. Huyu alikufa siku gani? Usa alikuwa mzima sana. Inawezekana alipika iftari. Mimi namjua bi mkubwa wa Nyakabiga ambaye alipika laidi ya mwaka juzi. Pika laidi, laidi kabisa. Wali, akapika wali. Watoto wakala, watu wote nyumbani na majirani mabakuli akawapa, wakapeleka, na wageni wenye walikuja wakala, wakatoka wakaenda. Michoko mingi sasa, mtu amepika chakula nyumbani, anapumzika sasa saa 8. Watamwamsha baadaye malasiri, huko atasali lasiri. Hakuweza kuamka. Tulimzika Madija Nyakabiga, barabara 14 Nyakabiga ya kwanza, ndio kisa alikufa. Wewe unategemea utakufaje wewe? Nafikiri patakuwa shari kubwa sana ndio ufe? Hapana. Ni hivi hivi tu unaweza ukaenda nyumbani Ramadhani usimalizi wewe.